Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Kwa kipindi cha mwaka mmoja, yapo ambayo tumeanza. Kwanza nimeweza kujenga ukuta, fence ya kikosi maalum cha kuzuia magendo, ambayo nyinyi mashahidi, palikuwa hakuna fence kwa kipindi kirefu sana. Hii ni kambi kongwe, lakini nilipofika nikakuta kuna kituo cha daladala hapo nje kimezuiwa, wananchi wasishuke hapo kwenda hospitali, wakashukie mbele kule kule mbele mbele kule kuna shule kule kwa Silver, kwa Silver washukie kituo cha Silver. Sasa baadhi ya watu wengine afande kifungue kituo, kwa nini kilifungwa? Kilifungwa hapa, najua maana yake sasa afande, unajua hapa mambo hapo wananchi wakishuka hapa na gari wanaangalia kambini huku si na nini, haipendezi, unajua hii kambi kubwa si nini. Nikasema hiyo kwa muone wangu, nikasema hiyo sio solution. Tutafute solution ili kutatua tatizo. Kama Komodoo Msingiri, nikazaa na mawazo na makamanda wangu, tukajadiliana kuona tatizo hasa ni nini, mpaka kituo hichi kimehamishwa, tukajua tatizo liko wapi. Basi nikasema solution hapa ni kujenga ukuta ili wananchi nao wawe na amani ya kwenda kwenye hospitali yao bila shida yoyote. Na nikaona kwamba kitendo cha kukaa vile, awamu ya 8 ni awamu ya kusikiza matatizo ya wananchi. Hilo sote tunalifahamu kwamba awamu ya 8 ni awamu ya kusikiza matatizo ya wananchi wa visiwa vya Unguja na Pemba. Sasa nikasema kama ni hivi, wananchi wanalalamika kutaka hapa wapate kushusha gari, washuke kwenye gari kwenda hospitali, na wakati mwingine mtu anakuwa na mgonjwa wako hali yake ni mbaya, inabidi ukamshushie Silver, mwanze kumbeba kumleta hospitali, na kituo kiko chini ya mlango. Nikasema hawa bado wataendelea kulaumu serikali kwamba serikali inateseka, Dr. Hussein haoni hili, sijui na hivi. Nikasema hapana, lazima tumsaidie Mheshimiwa Rais kwa nguvu zetu zote kuhakikisha tunampa msaada kwa wananchi wake ule unaohitajika, kwa sababu moja majukumu yetu wakati wa amani, to aid of civil power, civil authority, tushirikiane nazo. Na sisi tukaliona hilo, tulifanyia kazi kwa haraka zaidi, tumejenga ukuta. Kujenga ukuta haraka haraka tayari, na kituo tumekifungua. Sasa hivi wananchi alhamdulillah wanashuka wanaenda hospitali, na hata hivyo imeongeza mahudhurio ya wagonjwa katika hospitali yetu, kwa sababu wengine wakikumbuka hii adha ya hapa, mtu haleti mgonjwa wake. Sasa hivi imefikia mahudhurio yamekuwa ni makubwa, kwa sababu kituo kimewapa nguvu in such. Kwa hilo tumeliona. Katika mambo mengine tu tumeyaona, swala la ukuta tumeelezea. Mpaka sasa hivi tumejenga bakery kwa kipindi cha mwaka mmoja KMKM kupitia Komodoo Msingiri tumeweza kujenga bakery ambayo inafanya kazi, inatoa huduma mpaka sasa hivi. Mikate hatununui, tunajitengenezea wenyewe, na vikosi vingine vya jirani tunawapatia mikate mpaka mkoa wa Kusini, Kaskazini, mikate anachukulia hapa hapa. Kwa hiyo hiyo ni moja maendeleo ambayo tumeweza kuyaleta kwa kipindi cha mwaka mmoja. Pia tunavua deep sea, deep sea fishing. Sasa hivi tunavua deep sea kama mnavyoona, na hivi ninavyozungumza meli yangu iko deep sea. Tunategemea hapa itarudi si muda mrefu kwa ajili ya kuja kumalizia mwezi, na matunda yake sote tunayaona kwenye vyombo vya habari kwamba samaki wamepatikana wakubwa, wazito mpaka kilo 80, kilo 90. Kwa hiyo alhamdulillah, na sasa hivi tunaendelea na soko la kuuza papa mkavu. Tuliweza kupunguza bei ya samaki hapa katikati kwa sababu ya mfungo wa Ramadhani, kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwamba vitu visiwe bei ghali. Tumeweza kushusha bei ya papa. Sasa hivi papa ilikuwa tulikuwa na soko la 20,000 nje ya nchi, lakini tunauza papa 14,000 ndani ya nchi, kwa sababu wananchi waweze kufaidika na matunda ya bahari kuu kupitia Kikosi maalum cha kuzuia magendo. Japo kwamba tunapata changamoto mbalimbali za huko Bahari Kuu, lakini tutazielezea baadaye. Mpaka sasa hivi tumejenga bohari kuu la madawa hapo nje. Kuna bohari kuu la ghorofa moja ameliona ambayo tunategemea kuwezeka hivi karibuni, bohari la madawa ambalo bohari hilo la madawa lina uwekezaji wa shilingi bilioni 6. Tuna mwekezaji 6 billion kutoka South Africa ambaye mpaka sasa hivi tunasubiri mwezi wa Ramadhani uishe, mchakato hapo, mbio za hapo zianze mara moja, kwa sababu ni mipango ya kikosi kwamba kutaka kujitegemea, kusimama kwa miguu yake. Hatuwezi kusimama kwa miguu yetu bila kuwa na miradi mizito ambayo italeta tija kwa kikosi na italeta tija kwenye serikali, kwa sababu tunapokuwa na uwekezaji mkubwa kama huo, obviously lazima watu walipe kodi. Kwa hiyo serikali itafaidika na sisi kama kikosi tutapata. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mradi huo uende vizuri. Pia tumejenga mpaka sasa hivi tuna maduka hapo nje kama 7, tuko kwenye hatua za kumalizia. Mali matatu tunategemea kufungua KMKM Halal Butcher. KMKM Halal Butcher hii mpaka sasa hivi ina uwekezaji wa ng'ombe 1000, mbuzi, kondoo. Tunategemea nyama hizo zote zipatikane kwenye hiyo bucha ambayo itakuwa ni ya kisasa, itatumia vitu vyake vyote vya umeme. Hatutakuwa na shoka pale, hatutakuwa na kisu kikubwa, tutatumia vifaa vya kisasa katika kufanya huduma zote za kutoa huduma kwa wateja wetu. Na hapa chini yake tumejenga cold room, vyumba vya baridi ambavyo mwisho jana nilikuwa naongea na wahusika kule Dubai, wakataka nipate square meter ili waje kunifungia ile cold room iweze kukaa sawa, kwa sababu hiyo wanafunga kwa cubic meters square meter ngapi ili waweze kuweza kunipa quotation yangu. Kwa hiyo tuko kwenye mchakato wa kuhakikisha kwamba tunakamilisha hayo ili hatua ziweze kuendelea. Tunafikiria pia kuanzisha kutoa huduma za kibenki katika maeneo hayo, PBZ, NMB, CRDB, Amana Benki, wote wameonyesha nia ya kutaka kuja kutoa huduma za kibenki, kwa maana ikifika mwisho wa mwezi askari hana haja tena kukimbia mbali, ni kwenda pale tu anasaini na kuchukua pesa zako nenda. Kwa hiyo huduma za kikosi chetu sisi na vikosi vingine watakuwa wanapatia hapo kwa upande wa masuala mazima ya kibenki. Kwa hiyo hilo tumeliona pia tutakuwa nalo. Pia tutafungua na KMKM Seafood Shop. Kutakuwa na duka moja, frame moja kubwa inadili na masuala ya seafood, mapweza, mangisi, machuale, makorokoro yote ya baharini, matuna fishi, mapanje yatakuweko hapo. Kwa hiyo wananchi tunawakaribisha sana waje wapate vitu ambavyo vitakuwa vimekaa vizuri, ambavyo ni fresh kutoka baharini, vinachuja vinawekwa moja kwa moja. Sasa hivi unakuta tunapata wakati mgumu kidogo, tukimaliza hizi cold room tutaenjoy zaidi. Mpaka sasa hivi pia tunaendelea na ujenzi wa madarasa katika mkoa wa Kaskazini Pemba, kwa sababu KMKM imesajili kampuni ya ujenzi. Tumesajili kampuni ya ujenzi kwa maana tunataka tusaidie serikali tu, tunalipa kodi. Tuna kampuni ya ujenzi sasa hivi inaendelea majukumu yake huko Pemba na majukumu mengine hapa Zanzibar ya ujenzi sehemu mbalimbali, kwa sababu kampuni yetu ni kubwa, ina uwezo mkubwa, mpaka sasa hivi inafanya miujiza huko Pemba. Madarasa ya mfano yote ni ya KMKM. Kwa hiyo KMKM Constructions iko makini kwenye majukumu yake. Mpaka sasa hivi tumeweza kusajili kampuni ya usafi. KMKM imesajili kampuni ya usafi kwa kupata wataalamu kutoka Dar es Salaam ambao tuliwahaya, tuliwakodi kwa makubaliano kutufundishia watu wetu kwa vipindi tofauti tofauti. Mpaka hatua ya mwisho ilikuwa hivi karibuni, kama wiki tatu nyuma, watu wetu walikuja kwa ajili ya kufanya field. Tulikwenda kufanyia pale bandarini kufanya fumigation kwenye meli, kwenye magodown yale makubwa, warehouse makubwa na maeneo mengine ambayo yalionekana pale baharini yanatakiwa kufanywa hivyo. Kwa hiyo tulifanya hiyo fumigation, unyunyiziaji wa kila aina ulifanyika, kufanya usafi ndani ya meli, kupulizia dawa. Kwa hiyo hiyo yote kuithibitisha kwamba kampuni iko vizuri. Pia tuna miradi mingine tumeanzisha ya ufugaji wa majongoo. Kama unavyojua KMKM au Komodo Msingiri, mimi nimekabidhiwa bahari katika ya visiwa vya Unguja na Pemba, iko under my control kwa kuivua kiulinzi kulingana na mipaka yake na kufuata taratibu zote za kumiliki maji haya, kuhakikisha ulinzi wake unaimarika na masuala mengine yanafanywa kazi kwa weledi zaidi. Na ndiyo maana hata hivi karibuni kulikuwa na chombo kilipotea huko Mauritius, chombo kikubwa sana, lakini mawasiliano alikuja wakijua kwamba East Africa unapozungumza maritime issues lazima zije makao makuu, na zilifika kwa mikono salama, tukazifanyia kazi, tukahakikisha chombo hicho kinaangaliwa kupitia vifaa vyetu tulivyonavyo. Tumekiona na tumekifuatilia, tukaanza kufuatilia katika mkoa wa Kusini na chombo kile kikaonekana, tukafika, utaratibu kikavutwa, kikafanywa kila kitu mpaka serikali imeona kwamba kuna nini kinafanyika kupitia KMKM. Mmoja Komodo Msingiri, nimeweza kuimarisha doria baharini. Nimeweza kuimarisha doria baharini. Doria nimeziimarisha kwa nguvu zangu zote, kwa sababu magendo ni moja ya jukumu langu mama. Unaposema KMKM lazima uzungumzie na magendo, udhibiti, udhibiti, udhibiti. Tumedhibiti magendo kwa asilimia kubwa sana. Waandishi wa habari na wananchi ni mashahidi kwenye hilo. Tumekuwa tukikamata, tukifuatilia. Nimenunua vyombo vingi kuhakikisha kwamba doria za baharini zinakamilika. Na hivi leo wakati nilikuwa juu, nilikuwa na saini mikataba mingine ya kuongeza vyombo pamoja na mashine zake kwa ajili ya udhibiti wa bahari. Napenda niwatangazie wale wote watu wa magendo wajue naongeza nguvu zangu zaidi. Mwaka mmoja kama nilikamata vyombo 70, basi mwaka huu nitahakikisha 140. Kwa hiyo wakae mkao wa kula. Komodo Msingiri anakuja baharini. Sitaki mchezo kwenye bahari. Ukiingia baharini hakikisha kwamba umejitosheleza, umejikamilisha, kwa sababu utapokuuliza maswali yangu kujibu lazima nipande na wewe juu. Watu wangu hawako tayari kupokea aina yote ya zawadi. Umekuwa akikataa zawadi na mbalimbali. Tumepata changamoto hiyo Kipevu. Tumekuwa tukipata changamoto za aina hiyo. Watu wanataka mmalizane, akasema hapana hapana. Usinamsikia Komodo akizungumza, ndio, sasa si hayupo, namba twende. Kwa hiyo hali hiyo tumeiona na tumekuwa tukisaidia serikali. Kwa mfano, miezi miwili iliyopita kuna mtu tulimkamata na madumu karibu 1300 baharini. Tukamleta juu. Baada ya kumleta juu, kufuatilia ile Tanzania inaonekana iko complete, imekamilika, lakini inaonekana kwamba dumu la mafuta kalinunua shilingi 15,000. Shilingi elfu, wakati dumu lile linauzwa 80,000. Yeye kauziwa kwa shilingi 15,000. Dumu moja la mafuta unalipia 2%. 2% yake ni 1,600 kwa dumu moja. Ndio ushuru wake. Sasa yeye kwa shilingi 15,000 maana kalipia sio shilingi 300. Kwa maana kwamba mfikirie hapo ni kiasi gani kimepotea. Kwa hiyo taarifa hizi tumezipeleka kwenye wahusika, na ndio maana nikasema kwamba sasa hivi najipanga zaidi, nanunua vyombo vya kutosha kuhakikisha kwamba bahari inaizunguka. Sipo tayari kuona watu wanafanya vitu ambavyo havipo. Huko kwa baharini, naomba niongezee kwamba wajiandae na wale wavuvi haramu. Nimejipanga. Soon nimeshaandaa mpango mzima ninao, nilikuwa naufanyia masahisho ya mwisho kuweza kutoa elimu ya uvuvi haramu kupitia visiwa vyetu viwili vya Unguja na Pemba, Kuhakikisha uvuvi haramu mwisho, illegal fishing. Hatutaki kusikia mwananchi yeyote, mvuvi yeyote anavua uvuvi haramu, kwa sababu ni kitu ambacho kinatuumiza. Tunapozungumza blue economy, lazima ujue kwamba unapofanya uvuvi haramu, kwa maana blue economy unaimaliza.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.